Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Mr Pimbi ameweza kuwa na furaha, lakini kwa wakati mmoja ameweza kuwa na huzuni na kile ambacho anakifanya Harmonize, kwa sababu alichokifanya Harmonize katika karia yake sasa hivi ya muziki ni kwamba ameweza kwenda kule South Africa na tunaona ameenda kuzindua album yake, na kwenda kuzindua album yake kule South Africa, Mr Pimbi kwanza ameanza na pongezi. Kama unavyojua, kila msanii ana ndoto ya kuzindua albamu yake katika nchi yenye vipaji vikubwa vya muziki na yenye rasilimali kubwa sana ya muziki. Ukiangalia kwa Tanzania, ukilinganisha na South Africa, South Africa wameenda mbali sana, wana wasanii wakali ambao wana vipaji vikubwa sana na hasa wenye uwezo mkubwa sana wa kuandika, lakini pia wa kutunga nyimbo ambazo zinapendwa duniani. Sasa Mr Pimbi anasema kwamba kiukweli anampigia makofi Harmonize, lakini pia kitendo cha yeye kwenda kule South Africa kimemfanya aweze kufurahi kwa sababu ameona ni msanii ambaye kiukweli ameweza kujitahidi na pia kuthubutu, kwa sababu kule anaenda kukutana na watu ambao watafanya kazi vizuri, lakini pia ataweza kufanya kazi na wasanii ambao wataweza kumfanya kwenye albamu yake kutoa hit song ambazo zitaenda kimataifa. Mfano ukiangalia Focalist ni msanii ambaye ashafanya kazi na wasanii kibao, lakini pia Focalist tunaona ni msanii ambaye mwenye kiwango kikubwa sana cha kutoa hit song Africa, au sio? Unajua Harmonize anakutana na msanii ambaye kiukweli mwenye uwezo mkubwa. Lakini pia ukiachia mbali na hivyo, Mr Pimbi amekuja na huzuni. Huzuni yake inaanzia hapa, ni kwamba anamshutumu Harmonize kwa kumuiga Diamond Platnumz katika namna anavyo deliver kazi zake au njia anazotumia Diamond. Yeye Mr Pimbi ni kama anazungumza na mashabiki kwamba Harmonize anaiga staili ile ile ambayo anaitumia Diamond, kwa sababu Diamond Platnumz, kama unavyojua, alishawahi kufanya hichi kitu, alishafanya hichi kitu na aliwahi kwenda kule South Africa, aliandaa album yake, aliandika, alikutana na wasanii kibao, alifanya vitu vikubwa na kiukweli ilikuwa ni studio, anakutana na maproducer, au sio, kina DJ Maphorisa, vocalist, akafanya nao kazi. Kwa hiyo Mr Pimbi anasema kwamba Harmonize kweli umefanya kitu kizuri, lakini kwa nini unamuiga Diamond katika njia zake alizopita huko nyuma? Kwa hiyo ile hoja ya Ibra kwamba copy and paste inaanzia hapo kwamba Harmonize ni kama anamuiga kila kitu Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya, na hasa ukizingatia ni kwamba South Africa ndo sehemu pekee ambayo tunaona ndio ameonekana kudadavua mambo. Mr Pimbi ameonekana kudadavua mambo na amesema kabisa kwamba bwana, inaonekana Harmonize anamuiga kila kitu. Sasa kupitia page yake ya Instagram akaandika Makonde kapona kwenye msengenyo, lakini pia roho imemuuma sana. Ameandika roho imeniuma na kuweka emoji za kicheko na kunyoosha mikono juu. Hapa alikuwa anaongelea kwamba kweli ameenda kule South Africa na ameweza kukutana na watu mbalimbali, lakini pia ameweza kufanya vitu vikubwa, lakini kwa nini amuigi, au sio, amuigi Diamond katika kazi zake za muziki, au sio? Lakini pia kwa namna moja ama nyingine hii inaashiria kabisa kwamba Mr Pimbi ameonekana kukasirika, ameonekana kukasirika kwa nini Harmonize amefanya hivyo. Lakini maoni ya mashabiki wakaja hapa kuongea na Pimbi kwa sababu alichokizungumza inaonekana kabisa kwamba mambo yamekuwa ni hatari.
Mmoja kaandika mbona Diamond alipita njia za Rayvanny? Alipita njia za Rayvanny kimataifa kama zipi? Unasema kufanya collab na Derulo alianza ni Diamond ama Rayvanny? Alianza kufanya kazi na Derulo ni Rayvanny ama Diamond, na Rayvanny alifanyiwa akiwa chini ya nani? Alijalishi lakini chini ya nani kupitia ni kupita ni kupita. Na kufanya collab na Derulo alianza ni Diamond ama Rayvanny? Alianza kufanya collab na Derulo ni Rayvanny. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mwabishano kwamba hata kama Harmonize kuelekea kule nchini South Africa, au sio? Unasema kwamba amemuiga Diamond Platnumz, lakini kumbuka kwamba Diamond naye pia alishawahi kufanya kazi, alishawahi kumuiga Rayvanny huko nyuma, na hata ukiangalia aliyefanya collab na Derulo wa kwanza alikuwa ni Rayvanny, au sio? Sasa kufanya kazi na Derulo, tunaona pia Diamond naye pia akaja kufanya kazi na Jason Derulo. Mkabiloni akapita hapa na kucheka. Mmoja akasema umbea tu vitu vya msingi ongee. Gwajima anafungiwa makanisa useme kazi umbea. Mwingine anasema kwamba akasema we mtoto unakosea sana kaka, kati ya siku umeua ni leo. Acha kelele, unajua mbona hausomeki? Sasa ulitaka kufanya nini? Huna jema? Pole, tunapongeza daily. Wewe tu umeshiba ndio una njaa, ndio zamu yako. Unganisha viganja vyako Mr Superstar Tall aka Pimbi. Haya, mwingine akaja hapa akasema kwamba hivi wale ni wale hivi wasanii wale ni wa Diamond, mbona wewe ni mjinga? Mwingine anasema kwamba kazi yako wewe kuongelea maisha ya watu si una. Haya, anasema watu wafupi nimeamini akili zao wafupi. Je, kama ameona huyo ndo anafiti hiyo ngoma aliyo nayo kweli wewe Pimbi. Mwingine Diamond ndo mwalimu wake na asili ya mwanafunzi ni kufanya alichokifanya mwalimu, kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaona alichokisema kwamba wewe amezungumzia kuhusiana na Harmonize kumwiga Diamond, lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana huyu Mr Pimbi ameshasahau kwamba inaonekana huyu Diamond kwa namna moja ama nyingine amemfundisha Harmonize. Kwa anachokifanya Harmonize ni marudio tu. Mwingine anasema kwamba acha ushamba. Mwingine anasema inabidi aje akushirikishe wewe bosi wako, hana jipya zaidi ya Pimbi nini, lakini mbona ovyo mkorofi. Mwingine anasema kwamba umeanza kuwa kwa hiyo ndio hichi kilichotokea. Dondosha mwanangu na subscribe.